Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kweli ni ukweli kabisa usiofichika kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava sasa hivi ni muziki ambao unafuatiliwa sana, yani worldwide ni muziki ambao umeweza kushika nafasi yake kwa lugha yake tamu na nzuri ya Kiswahili, imefanya watu wengi sana kuupenda muziki huu. Utatamani kuniuliza kwa nini, lakini kabla ya yote mimi nakukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na update zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Kikubwa ni kwamba ukizungumzia wasanii wa kike hapa Bongo ambao sasa hivi wanafanya vizuri, of course unamzungumzia Zuchu, unazungumzia Nandy, unazungumzia wakina Gigy Money, wakina Amber Ruty na wengine ambao kidogo wana uwezo mkubwa wa kusikilizwa, kina Mimi Mars. Lakini juu ya yote tunamzungumzia leo hii Zuchu, msanii huyu kutokea lebo ya WCB ambaye kiukweli amekuja na makubwa sana. Zuchu ni msanii ambaye kwa Tanzania amewika ndani ya miezi 5 of course, lakini ndani ya miezi 5 hiyo amefanya vitu vikubwa sana ambavyo kiukweli kama msanii underground au msanii tu upcoming ambaye anakuja hawezi kuvifanya. Yani anavunja rekodi nyingi ambazo mwenyewe ameziweka. Of course ni kitu kikubwa sana. Zuchu ametokea kuwa ni msanii tunaweza kusema miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wanatetemesha. Moja ya clip ambayo imezagaa sana mitandaoni na inafanya vizuri ni kwamba ameweza kufanyiwa au ngoma yake kupigwa kwenye nazungumzia station kubwa huko nchini Hispania, ambayo Diamond pia akaamua kuiclop kipande hichi, akaposti kwenye page yake ya Instagram na kuwaonyeshea mashabiki, bana, mmeona hichi ambacho kimetokea. Akaandika tu pale, bwana, mimi siwezi kutafsiri. Akamuita Zuchu amtafutie mtu wa kutafsiri, au pia vile vile akawaambia Barcelona au Real Madrid waweze kutafsiri hii lugha hapa walikuwa wakimaanisha nini. Hii imeonyesha kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wamekuja kwa kasi, lakini pia vile vile wanafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania, yani hata nje ya Afrika inafanya vizuri. Miongoni mwa ngoma ambazo zimempeleka huko ni ngoma ya Cheche, ambayo katika hii ngoma ya Cheche ameshirikiana na Diamond Platnumz. Ni moja ya ngoma kali ambazo zimefanya vizuri sana. Angalia hiki ambacho kilikuwa kimeendelea.
Ahí podéis ver a su autora, Zuhura Kopa, más conocida por su nombre artístico Zuchu. Es la Beyoncé de Tanzania y tiene más de 1 millón de seguidores en Instagram y videoclip que saca, videoclip que se convierte en tendencia, no solo en Tanzania, sino también en Kenia y en Zambia.
Me ha parecido ver a Dimitri, que está también ahí. A ver.
A por la tercera.
Está por ahí, a ver si algo le cae también.
Si alguna cae, Dimitri.
Pero 21 días.
Voy a probar que estoy en racha, ha dicho Dimitri.
Dimitri y el autotune, otra de las desgracias que los europeos hemos llevado a África.
Sí. Y si aquí tenemos a Dulceida.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.